Ni kikosi cha Simba Sports Club. Huyo ni Ladack Chasambi, nyota wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa na Mohamed Hussein nyuma yake. Kikosi mara baada ya kudondosha alama mbili pale Babati kimerejea Dar es Salaam Tanzania na kuweza of course kufanya mazoezi ili kuweza kujiweka sawa kwa ajili ya mechi ama mchezo unaofuata dhidi ya JKT Tanzania na no, Polisi Tanzania. Of course wanakwenda kukutana pia na wapinzani wagumu, wapinzani ambao wanafahamu vizuri namna ya kuzicheza hizi mechi, wanafahamu vizuri namna ya kuapproach hizi mechi. No doubt uwezo waliokuwa nao wachezaji wa Simba Sports Club this season umekuwa ni exceptional, umekuwa ni fantastic, umekuwa ni amazing kwa namna moja ama nyingine, na ni kitu ambacho kimekuwa kikisaidia club kwa kiasi kikubwa sana so far. Tukizungumzia pia kwa namna nyingine ambayo naona ni namna ambayo ya maandalizi, kwa maana maandalizi ambayo wamekuwa wakiyafanya Simba imekuwa ni maandalizi ambayo ni crucial and impressive one, na this is how of course a big team prepares a victorious team, na of course hicho ndicho ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwa kiasi kikubwa sana, na pengine kama itatokea Simba Sports Club this season wakaweza kutoa ubingwa, basi watakuwa wamefanya surprise moja ambayo kimsingi ni unbelievable surprise. Ni surprise ambayo kuna mtu ambaye angeweza ametarajia ubora wa kikosi hiki na kile ambacho kimepita ni vitu viwili tofauti, ni vitu viwili tofauti kutokana na ukweli kwamba ni timu ambayo imekuwa ikipitia nyakati ngumu sana for these two seasons. No doubt performance ya wachezaji, namna ambavyo kikosi kinafanya vizuri, of course huwezi kulinganisha na msimu uliopita na hiyo ndio fact na huo ndio ukweli wa mambo jinsi alivyo, na of course ndio kitu ambacho kinaendelea katika uwanja wa mazoezi kuendelea kuifanya Simba kuwa.